ورسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين له من الذاكرين. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا على الإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وشفاء لصدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. Tuko katika aya ya 95 ya Suratu Tauba ambayo ni mafungamano za aya zilizopita nyuma ya kueleza wale watu. Takriban wiki mzima tuko katika kuwaeleza watu ambao kwamba ni wanafiki, na aya za leo zitafuatia namna hiyo hiyo, pengine mpaka kesho, kuelezwa ule uovu na uzito wa watu kama hawa ambao kwamba ni jina ni wanafiki. Na tukawahi kuzungumza kwamba mnafiki itakuwa si sura, si rangi, si urefu, si ufupi, bali yatakuwa ni maneno ya watu ambao kwamba ya watu wao mpaka wakawatia katika sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazimridhishi. Insha Allah, kama ada nitatabaruku kama ada yetu siku ya leo. Huwa pengine tutaraji wageni watashika mahala kama hapa, lakini hata sisi pia wenyeji tuna raha kubwa ikiwa tutaweza kudosadosa na kugonga gonga mbele za mzee wetu Al-Habib Al-Alim Al-Allama Said Muhammad Al-Beidh. Kwetu ni fakhri kupata kwetu na kukosa kwetu.
Mungu.
Siri atazungumza kwa uchache, na ndugu yangu nayo Ustadh Fadhil kama ada tuliweka dhuhuri atazungumza kwa uchache, kisha makawanda tumwatie mwenyewe sahibul maqam kwa yote, wa ilmu, wa msikiti, wa zeo za ilmu. Insha Allah baada yake tutasikia mengi kutoka na yeye. Tuzungumza ni kwamba tuwazungumza wanafiki, ambapo kwamba watu walipotoka kutoka kwenda jihadi zita za Tabuki, wao hawakutoka kwa nyudhuru za urongo, kwa nyudhuru zilikuwa baridi, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyudhuru za watu kama hawa hakuzikubali. Na tukawahi kueleza, lao mtu atakwenda mwendo na mahinihini, basi aelewe ameingia kipande ambacho kwamba si kizuri. Hawa ni watu wanafiki. Mwenyezi Mungu atuambia hapa, sayahlifuna billahi lakum, wao hawakwenda katika zita, na mutakapokurudi basi wao wataapa kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, idha nqalabtum ilaihim, pindi mutakapokurudi kwao, litu'ridu anhum, ili muwasamehe na muwawate katika makosa yao, fa'aridhu anhum, na nyinyi wawateni, innahum risun, wao ni uchafu, ni najisi. Wa ma'wahum jahannam, na mashukio yao yatakuwa ni moto wa jahannam, jazaan, malipwa, bima kanu, kwa yale ambao kwamba waliokuwa yaksibuna, wakiyatuma, walikuwa wakiyafanya na kuyatuma katika mambo machafu kutokana na maneno yao. Naam, mnafiki.
Tumemweleza kwamba huyu ni mtu ni yule ambaye kwamba sharia imemwekea ni man katama al-kufra wa adhhara al-imana wa man katama as-su'a wa adhhara al-husna. Mnafiki ni yule ambaye kwamba yeye asita ukafiri wake, maana asita yale mabaya ndani ya moyo wake, kawa amesimama na wewe, ateka na wewe, lakini akupika mpaka ukaviva sawa sawa, kisha akalifanya lile. Na zaidi hawa ni wale ambao kwamba walikuwa wakiusita ukafiri mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ati wakadhihirisha imani. Au ni mwenye kudhihirisha, akadhihirisha uzuri wake huku, lakini ndani huku akadhihirisha ubaya. Hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhika na mambo kama haya ambao kwamba wao walikuwa wakiyafanya. Sayahlifuna billah. Uislamu umeweka mlango wazi wa haya mayamini yetu na hizi ziapo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, inna Allaha ta'ala yanhaakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakataza nyinyi an tahlifu biabaikum, mtu kwamba ataapa kwa mababa. Akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa, mwenye kutaka kuapa, falyahlif billahi au liyasmut, apa kwa Mwenyezi Mungu ama unyamaze. Tuingie katika mlango wa kiapo. Haya sasa, mtu aapa kwa baba, kwanza lile yamini pale unapo lile yamini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutetee hapa duniani, akutetee na kesho akhira. Haya sasa, mtu ameapa kwa baba, hao baba atakusaidia nini? Yeye mwenyewe hiyo yauma yafirul mar'u min akhihi, atakuwa akikimbia yeye. Yani twakatazwa, na si kwamba Uislamu watuambia sisi tulikuwa tukiapa kwa mababa, lakini wale walikuwa wakiapa kwa mababa zao, Mtume alayhi salatu wasalam akataa. Akatwambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mwenye kuapa akawa hakuapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoyo atakuwa yeye amekuwa ni kafiri au amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao sayahlifuna billahi, na hili litakuwa ni amini ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulipendelea khairi. Na tukizungumza halafu hini sio ile Kiswahili kwamba haki ya Mungu siku zote haki ni ana. Hatuko hapo sisi, tuko katika mipango ya kisheria. Usitukue kitu ambacho kwamba chataka kuliwa yamini, nataka kuangaliwa ukweli, kisha wewe ukaenda kwa yamini, kumbe yamini ile ndani lina unafiki, lina urongo, litakwenda kuangamiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatilia mikazo sana katika haya mayamini, akasema kwamba mtu mwenye kuapa katika haki ya mtu Muislamu, yani katika kumdhuru ndugu yako Muislamu, ukaapa yamini, kumbe yamini ile ndani silo kabisa, basi wallahi laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban, au kama qala, mtu ule atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu una hasira na wewe. Ya nini kwenda kushuhudia jambo ambalo kwamba wewe ndani lina unafiki na ndani lina urongo? Basi hawa sayahlifuna billahi lakum, hawa wataapa kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, idha nqalabtum ilayhim, pindi mtakapokurudi, yani kutoka katika zita za Tabuk. Wataapa hawa na watataka nyudhuru. Nyudhuru zile zitakuwa ni a'dharun barida, a'dharun kadhiba, nyudhuru za urongo, nyudhuru ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nazo watu kama hawa. Basi watakapokuapa watu kama hawa, basi haya, yani litu'ridu anhum, ili nyinyi mupate kuwasamehe, ili mupate kuwawata. Haya, fa'aridhu anhum, wawateni. Innahum rijsun. Subhanallah, innahum rijsun. Rijsun ni uchafu.
Sijui mwanadamu utamsifu vipi mpaka muombe yeye ni mchafu, lakini kwa sababu ya zile zineno neno na ile ruhu mbaya iliyokuwa ndani ile, innahum rijsun. Wewe angalia wanafiki sio walivyo. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasul, inna la rasulullah, wasema kumwambia mtume kwamba wewe ni mtume Mwenyezi Mungu, kwani mtume alikuwa ni wanani? Mimi hapa ni ustadhi, wewe hapo ni mfanyaji kazi. Unapokuja mimi kuniambia mimi, oh, wewe ni ustadhi, mimi ni ustadhi, na huyu ni muhandisi, na huyu ni mpakaji gari, na huyu ni muuzaji duka. Sasa utaona ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashuhudilie kwamba mtume wake ni mtume ris. Na masala kama haya yoyote hakika aweza kuwa, maanake kama tulivyozungumza, unafiki si kabila, si rangi, yani ni kitu hiki kama hivyo. Wewe tumeketi pamoja hapa, lakini sasa wewe wataka kunipika, basi wewe na hao waambiwa innahum rijsun, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotumia katika aya nyingine, innamal mushrikuna najas. Angalia vipi wanadamu watakuwa najisi, biaqwalihim wa af'alihim wa niyatihim. Ni kwamba hawa watu yale maneno yao yalikwenda mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia kwamba wao ni najisi, maana zitendo zao na maneno yao. Sasa limadha kullu hadha, kwa nini yote kusikilia haya? Ni yule zineno zao za unafiki kwamba zilikuwa ndani ya nyoyo zao. Basi wa ma'wahum jahannam, watu hao mashiko yao yatakuwa ni moto wa jahannam, jazaan bima kanu yaksibun, kwa malipwa kwa wale ambao kwamba walikuwa wakiyafanya na wakiyatuma maovu. Kasbi mzuri tutalipiwa kwa kasbi. Ukituma vizuri utalipa vizuri, ukituma vibaya utalipwa vibaya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat khati'atuhu faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Maana yake yoyote mwenye kutuma maovu kisha ile makosa yake yakamzunguka mwenyewe mtu kama ule, basi mtu ule jaza yake atakwenda motoni tu. Walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, wale wenye kutuma mambo mazuri, zitendo zao ni nzuri, watu hao watakuwa ni wa peponi, hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kasbi ya mahala popote tulipoituma hii sasa ni kasbi nzuri hapa. Sallaina salata al-asr bil jamaa walillahi alhamd, tuko na somo yetu na nia zetu mzuri, jalsa yetu, wengine wakiketi wameketi na itikafu, sote twasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunataraji ni kasbi mzuri hili, na kwa nini isiwe ni kasbi mbaya? Saa hii al-asri leo ambapo kwamba tunahesabiwa ni katika siku tukufu, siku ya Yaumu Badri leo, saa kama hii wewe uweko mahali pabaya. Kwa nini sasa usitumiwe mambo yako yakawa ni mabaya? Basi hao jazaan bima kanu yaksibuna, watakwenda kulipo kwa ile jaza yao ambao kwamba wao walikuwa wakiyatuma. Yahlifuna, watu hao waapa kwenu nyinyi, yahlifuna lakum litardhau anhum, mupate kuwaridhia nyinyi. Kosa mmemkosea Mwenyezi Mungu, mmemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa watu ambao kwamba watakuwa katika jihadi, katika zile za Tabuki, sisi hatukupata, mimi nilikuwa kadhaa, yafalia nini kumdanganya Mwenyezi Mungu namna hiyo? Yahlifuna lakum, hawa wataapa, litardhau anhum, ili mupate kuwaridhia wao. Sasa fa in tardhau anhum, hapo sasa pana amri hapo, wao watakuja kuapa ili muwaridhie. Basi fa in tardhau anhum, maana yake wallahi na nyinyi mkiridhika na hizo zineno zao za unafiki wao na najisi zao na upumbavu wao, fa inna Allaha la yarda, Mwenyezi Mungu haridhiki. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hataridhika, itakuwa sisi tuwakubalia watu kama hao?
Ina maana hakukubaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mkali sana hapa. Wale watu ambao kwamba hawakwenda, alitoa amri, hawana ruhusa kupigwa salamu, hawana ruhusa kuzungumza, wala hawana ruhusa kuamiliana. Hili ni amri yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume. Wale watu ambao kwamba walikhalifu, hawakwenda zita za Tabuki, wakatoa urongo wao na unafiki wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhika na maneno yao na zitendo zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliweka mikazo kwamba watu hao hawana ruhusa kuzungumza nao. Fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqina, hakika Mwenyezi Mungu haridhiki na hao watu ambao kwamba wao ni mafasiki. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Sira, tuko katika kueleza vita vya Khaibara baada ya kutoka katika Sulhul Hudaybiyah. Jana tulianza masala ya Khaibara. Tulimwata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko njiani aelekea Khaibara baada ya wanafiki kuwapa habari Mayahudi ya kwamba Muhammad tayari ameshatoka aja kwenu Khaibara pamoja na shirdhima qalilun, yani kishopo cha watu, kijopo cha watu kitate. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafuata njia katika kwenda Khaibara yenye kupitia katika jabali ya Isarun au Asar bitahriki au bikasr al-ain. Kisha akafuata njia ya kupitia jabali ya Sahaba, akateremka katika wangwa ambao unaitwa Ar-Raji. Hapo Raji, baina Raji'i na Ghatfan ni mwendo wa siku moja na usiku wake. Na hili kabila la Ghatfan aliko tayari limeshashawishiwa na Mayahudi wa Khaibara washirikiane kumpiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kufika hapo Ghatfan, Mtume kwa siku moja, kabila la Ghatfan fatahayat, likajiandaa Ghatfanu watawajjahu ila Khaibara, likajiandaa na wakatoka wakaelekea Khaibara liimdadi lyahudi, kwa ajili kuwapa nguvu Mayahudi. Falamma kanu bibadhi tariqi sami'u min khalfihim hissan wa laghtan. Ha Maghatfan wakati waelekea waenda Khaibara, mida wakasikia nyuma yao, wakahisi kama sauti na mayoye, wakadhani ya kwamba Waislamu wameyashambulia mali yao na watu wao majumbani, wakarudi ili kutaka kuokoa mali yao na majumba yao. Wakaata njia faragha baina Mtume na kwenda Khaibara. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapita kulekea Khaibara. Baada Mtume kupita Ghatfan, akawaita wale wenye kuongoza jeshi msafara kulekea Khaibara, na mmoja wao akiitwa Husail, akamwambia, nidulisheni njia ambayo Nitaweza kuingia Khaibara na kuwakangiwiza, kuwaziwilia Mayahudi wasiweze kukimbia kwenda Sham. Mmoja katika wao alikuwa ni wawili, akamwambia ya Rasulullah, ana adulluka ya Rasulullah, mimi nitakudulisha njia ambayo kwamba itaweza kukupeleka wewe Khaibara na kuweza kuwaziwilia watu wa Khaibara wasiweze kutoka kwenda Sham, wale Mayahudi. Akaenda na Mtume mpaka akafika mahala akamwambia ya Rasulullah, hadhihi turuqun yumkinu alwusulu min kulli minha ila almaqsadi au maqsidi, yaweza kukufikisha wewe au waweza kufika kwa njia hizi kwa makusudio unayotaka. Na alikuwa njia nyingi mahala pamoja, yani kona kona za njia hapo. Mtume akamwambia basi nitajia moja baada ya moja katika hizi njia ambazo ziko hapa, takriban zilikuwa ni njia nne. Akamwambia njia ya kwanza yaitwa Hazan, Mtume akaikataa kuifuata njia hiyo. Akamwambia njia hii ya pili yaitwa Shashu, Mtume akaikataa pia kuifuata. Akamwambia njia ya tano yaitwa Hatib, Mtume akaikataa kuifuata pia. Famtanaa minhu aidan waqala Husail akamwambia Mtume fama baqiya illa wahidan, haikubaki sasa katika hizi njia nne isipokuwa ni moja. Qala Umar, Sayyidina Umar akamwambia masmuhu, jina lake ni nini? Qala, akamwambia Murahib, yaitwa Murahib. Fakhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sulukahu, Mtume akachagua kuifuata ile njia ambayo kwamba inaitwa Murahib. Njiani wakati anaenda, baadhi ya masahaba akamwambia Amir, ala tusmi'una min hunayhatik, hebu usikizishe na sisi baadhi ya hunayhati zako, furahi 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 zako, nyimbo nyimbo zako. Salama bil Akwa ndiye atueleza kwa hadithi iliyo katika Sahih Bukhari. Wa kana Amir, hunu Amir alikuwa rajulan sha'iran, ni mtu mwimbaji. Fanazala yahdu bilqaumi, hapo kateremka akawahutumbuiza wale qaumu, watu waenda vitani na huku huimbiwa nyimbo, kutumbuizwa, kuchua nishati ya kuweza kupigana. Na akasema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faghfir fidaan laka mattaqaina wa thabbit alaqdama in laqaina wa alqiyan sakinatan alaina inna idha siha bina abaina wa bisiyahi awalu alaina alaina alaina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia ule mwenye kutumbuiza hutumbuiza, akasema man hadha saiq, nani huyo ambaye kwamba mwenye kupeleka msafara kwa nyimbo? Qalu Amir ibn al-Akwa, ni Amir ibn al-Akwa. Qala rahimahullah, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yarhamuhullah, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye. Qala rajulun min alqaum wajabat ya nabiy Allah, imepasa. Mtume asema yarhamuhullah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mmoja katika masahaba asema wajabat ya nabiy Allah, imepasa pepo. Wajabatil janna, imepasa pepo. Kisha akamwambia ya Rasulullah, laula amta'tana bihi, law ungetufurahisha na yeye tuateka tu. Na alikuwa wakanu yaarifuna anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama la yastaghfiru liinsanin yakhussuhu illa istashhada waqad waqa'a fi harbi Khaybar. Mtume alikuwa Masahaba wajua hamwombei yoyote dua katika watu ambao kwamba humuhusu yeye, ila mtu ule hufishwa ili hali ni shahidi, na yeye huyu alikufa katika Khaibara ili hali ni shahidi. Wakati njiani wanaenda, tukimaliza kwa ajili tutoe nafasi leo, si nafasi yetu, dakika 10 zangu imekwisha. Masahaba katika barabara wanaenda, kabla ya kufika Khaibara, watu walitokeza katika kawanda fulani. Walipotokeza katika kawanda fulani, farafa'u aswatahum bitakbir, wakanyua sauti zao kwa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Jeshi la watu takriban 1400 piga takbiri wote, tena kwa khushu'i na ushujaa, ardhi kautingishika. Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, arbi'u ala anfusikum innakum la tad'una asamman wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariba. Mtume akamwambia, arbi'u ala anfusikum, jisikitikieni nafsi zenu, nini hamumlinganii mtu ambaye ni duko kiziwi, wala ambaye hayuko, bal mwamlingania mtu ambaye ni mwingi mwenye kusikia na aliyoko karibu zaidi. Tuko dakika mbili katika hii hadithi. Jamaa, hadithi hii ni ndiyo istishhadi yao ya kwamba hatufai kutoa uradi kwa sauti, hatufai kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sauti. Kutolea istishhadi hii ni ya hadithi, pamoja itaelezwa na al-alim al-allama, lakini dakika mbili mimi nafanya tanbihi ya kwamba hadithi hii ni ndiyo hadithi ambayo inaturuhusisha sisi, inatupa sisi ruhusa ya kwamba tutoe sauti katika kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali istishhadi katika hadithi hii ni kwanza, hadithi haikatazi watu kutoa sauti. Hakuna kilma hata kimoja cha kudulisha kwamba msitoe sauti. Kilma kilioko na arbi'u, zioneni ruhuma nafsi zenu, kwa maana walikuwa wakitoa sauti kwa nguvu, mutereshe chini. Na idulishao ni kwamba la tad'una asamman, nyinyi hamumlinganii mtu ambaye ni duko. Kaida tabiia ya binadamu, mtu ukimjua ni duko lazima utapiga yoye ili apate kusikia. Lakini mtu akiwa si duko na ukitaka kumuita utanyamaza kinya. Mtu akiwa si duko na wewe unataka kumuita yule mtu utanyamaza kinya, lazima utoa sauti ya kusikia yule ambaye si duko zaidi, utamuita namna hii. Lakini akiwa ni duko utapiga yoye zaidi. Kwa hivyo hadithi hii inatuonyesha kwamba Mungu husikia. Tukitaka kumuita tumuite kwa namna tunamuita mtu ambaye kwamba husikia. Na ukitaka kumuita mtu ambaye kwamba husikia, hunyamazi kinya, unatoa sauti kiasi ya kuweza kusikia. Kwa hiyo tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, kutosha. Haina haja kupiga ile mayoyo makubwa, ndio ilokatazwa ile yoyo mpaka msikiti kwa kupasuka. Na mija mingine pia huyo wakati wake leo yoye kahufaa. Sayyidina Umar alikuwa takbiri sokoni, watu walikuwa msikitini, msikiti ukitingishika na sokoni takbiri hili, wala ghaiban, wala ambao kwamba hayuko mtu, kwa hayuko utapiga mayowe kwa nguvu ili alipo asikie. Lakini mtu uko karibu hapa utamuita kwa sauti ya kiasi, lakini utatoa sauti, hukatazwa kutoa sauti. Tumwate Mtume sallallahu alaihi wasallama uko katika njia ya kuelekea Khaibara, na ameshuka hapo sahaba atakusali sala ya alasiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Hapa tumehudhuria darasa ya riadha ambao kaida yake baada al-asri tangu ulipojengwa msikiti wa Riyadha, na ilikuwa ni darasa ya khususi kisha ikawa darasa ya umumi.
Alikisomesha ni babu yetu Sheikh Abdul Latif bin Uthman al-Qumri, na mwenyewe akipenda kusomesha kipembeni, hapendi kusomesha kiblani. Miaka yote akasomesha. Tulipokuwa sisi tukaishika, lakini tulikipata wageni mbalimbali. Kina baadhi ya siku walikitokea wageni huyu na huyu wa kusaidia katika darasa. Na leo tumekuja na kesho tuko hapa, na alhamdulillah tuna wageni wetu na wengine wako kwa sababu wana haraka safari, wamekwenda ziarani, lakini watapita hapa tusalimiane nao na tutawaeleza kina nani. Sura Sama, Sura Tauba. Sura Tauba ina laki nyingine kule Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi. Ndio sura iliyofedhehi wanafiki, ndio sura iliyofedhehi wale wenye stimbi. Wanafiki ni watu wabaya sana sana sana, na mnafiki ni ule ambao kwamba yati haulai biwajhin wa yati haulai biwajhin, henda kwa hawa kwa uso, kaenda kwa huyu kwa uso. Ukimwona mtu kamsifu, ukiondoka hatila mbali bwana, ni mpango tu, barnamiji tu bwana. Huku mtukana, huku kimwona humwamkia na kumsifu. Na wanafiki wako mpaka sasa, tena wengi sana. Zamani kwa ni kiasi, sasa karibu watu wengi sana ni wanafiki. Ule ambao akuheshimu sana, kumbe ndio kutoka na utini kwa utini, wala haoni haya. Huyu mtu mmemtukana yana yeye humuheshimu. Na mnafiki ni mbaya sana. Na kule ukiwa mtu mzima unafiki huzidi, haupungui. Ukitimiza miaka 40 basi sasa wote utakuendelea nao ule unafiki. Na wanafiki ni watu hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika nao sana wanafiki, sababu alikifanya stimbi. Safari moja ndio safari, wakaenda wakaisita nyuma ya jabali. Mtume alipotokea wakatoka ghafla, wale farasi wakashtuka, wakamwangusha Mtume. Mtume akatoka guu lake, akaketi ndani, kahuswali ndani, fi mashrubatin lahu, katika kijumba chake akaswali, katabani sana. Mtume mpaka huswali kwa kuketi kwa ajili ya wanafiki. Walitaka kumuua Mtume hasa, wakatokea watu wenye kumwokoa. Na wanafiki ni wabaya sana. Wa idha raitahum tujibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma liqawlihim, ukiona utaona mili yao mashallah hutisha, kunena wazuri sana. Ukisikia hunena maneno yao utafurahika wewe. Utaona hawa ni watu wakubwa sana, lakini ndani ya moyo wao wabaya sana na hudanganya watu sana. Katika tabia kubwa ya wanafiki kwanza ni urongo. Hata nena neno kisha takanusha, mimi sikunena. Wewe umenena, umenena tu basi, haina haja kukanusha. Na ukinena utie nia, mimi nimetia nia kunena. Kukanusha na kunena, kukanusha ni tabia mbaya sana hiyo. Na hukanusha kabisa. Yahalifuna billahi ma qalu, hulaamini khasa, hatukunena sisi hayo. Warongo. Ule Zaid bin Arqam alimsikia Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqin humtukana mtume sana. Zaid likamwasha sana, mtume hutukana namna hii. Akatoka akamwambia mtume kwamba Rasulullah, Zaid hakubakisha amekutukana. Ule Abdullah bin Ubay, mtume akamwita Abdullah bin Ubay, namna gani? Akamwambia Rasulullah, huyo kijana kusikia, huyo kijana mfatani tu, mimi sikunena kamwe. Akala yamini. Zaid akashukiwa sana. Mimi nimesikia mwenyewe, kisha yeye amekwenda kukanusha mbele za mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaketi, kateremka Qur'ani kuonesha Abdullah bin Ubay bin Saluli ni mrongo na mnafiki hukutupa wakati ahwaji ilehi. Sasa ndo wataka ndo atakutupa. Mepangana mathala, tutwendeni jamani, mambo ya dini haribika, tukataradhilie. Tukisikia pale kwa dio wote ukimbia kwa peke yako, huwaoni. Wakati kuna makelele yambo kutetea la dini, tuona yeye hukimbia. Lakini wakati wa kupata tunaona, bwana wewe umenisahau bwana, mimi ni upande wenu bwana, sisi tumeitolea kwa damu na mali bwana. Wakati wa kupata takufuatia kungoje mpaka mlangoni.
Ikitoka twendeni basi, la tanfiru fil harri, msikimbieni kwenye joto bwana, kuna joto bwana. Wale mtume kama twendeni jamani, tukapiganeni, tukawapige Marumu. Akamwambia yule akamwambia Rasulullah, nisamehe, mimi siwezi kwenda kupigana na Marumu kwa sababu mimi huathirika sana na wanawake wa Kirumu, nawapenda sana wanawake wa Kirumu. Nikienda naweza kushika na matamaniwa nikafanya jambo baya, afadhali uniate. Ala kuli hali, wanafiki wana tabia wao ya kuchochea. Tumeeleza sifa zao za wanafiki na tumeeleza tabia zao za wanafiki, na utamwona hata macho yake huchemka. Mtu akamwambia, ukimwona mtu macho yake huchemka na rangi asfari, ikiwa si maradhi basi ni mnafiki. Na mnafiki huzua hasa. Muhammad Amin toyo moto kwa safari wale msalam. Basi hakuna kitu kibaya kama wanafiki, na ndio wadhuruo dini, ndio wadhuruo nchi, ndio wadhuruo siasa, ndio wadhuruo iktisadi. Kila madhara hutokana na wanafiki. Na wanafiki wana tabia sana ya kuchochea. Tuko maneno huyo wakapeka huyu, wakapeka maneno huku, wakapeka huku, wakabadilisha maneno, ibara wakazibadilisha, na kazi yao wakizunguka. Na Mtume alipambana nao sana. Mtume alipambana na wanafiki 350. 350, na mkubwa wao ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Wanafiki wana tabia kula yamini, hawajali kula yamini. Ndani ya surati Toba kumetoa mara ngapi amekula mayamini wao? Kula yamini, ittakhadhu aymanahum junna, mayamini yao wamefanya ndio nguzo. Si ajabu kula yamini tu yeye, wala hajali kula yamini, wala hajali kuvunja ahadi, wala hajali kunena urongo, wala hajali kuzua. Na wakipata jambo la uzuzi ufurahi. Sayyidatina Aisha pale alipatikana mtihani wake kidogo, wanafiki walifurahi. Mke wa Mtume tumsikia habari zake, wakati tena hutangaza. Na wakiulizwa ukanusha, na hakuna pesa ukanusha kama wanafiki. Bwana, maneno ya watu bwana, usisikize bwana, mimi siwezi kunena maneno kama haya kabisa. Na wako wanafiki mpaka siku ya Kiyama. Na hii sura imeeleza sana wanafiki. Kabla siendelea, tuwakaribisha wageni wetu hawa, Muhammad Al-Amin, Muhammad Al-Hadi, Muhammad Al-Qadhi, Abul Qadhi, Muhammad Al-Ghazali, ambaye yeye huyu ndio sababu mimi kwenda London. Yeye na Muhammad Mukhtar. Kwa Muhammad Mukhtar ha? Haya, tunaye na Muhammad Mukhtar na mgeni wao. Hawa ndio walisababisha mimi nikaenda London kwa bidii kubwa, na nikaenda kule wakafanya wajibu zaidi ya wajibu. Siku zote niloketi leila nahara twazunguka na wao, kwenda hapa, kwenda madarasani, kwenda kutembea, kwenda kuangalia hili, kwenda kuangalia hili, mpaka ikawa mimi labda nimeketi si miezi mitano sita, nikawa wengine nikiambia nimekwenda mahala kadhaa, nimekwenda mahala kadhaa, hawaamini. Kwa muda wangu leo mfupi, waliacha kazi zao kabisa, wakashughulika na nikafaulu katika safari. Mpaka sasa wakanipiga zile picha ninazo, picha 400 za safari kuonesha tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Yeo wamekuya na mtaona wamekuya kisafari na wana haraka, lakini katika adabu ya darasa siwezi sasa kuwata darasa, mimi ndio mwenye kusomesha, kama mimi mwenye kusikiza pale ndio tutaomba kisha dakika fulani tumalize darasa. Na pengine Muhammad Al-Amin yeye ni kama tumjua sana, ni waidhi, ni shairi, ni daia, una sifa nyingi sana. Shairi zake ni shairi rannan, ambayo kwamba ni shairi hasa, sio zile shairi za kutungwa. Makala yake ni makala mazuri, simsifu kwa mwenyewe, lakini mashallah tumeona kazi yake afanyao. Na kule una harakati kubwa sana Ya kuinua mujtamaa wa Kiislamu London, Somalia, Kenya. Kenya pia hutumikia Nairobi hapa. Yeye ni mtu mwanaharakati kwa lugha ya kisasa. Na Muhammad Mukhtar Aba Sheikh, na yeye ndio alikuwa saa zote ndio alikuwa dereva, ndio tukilala kwake, tukiishi kwake. Tumeona mengi sana ambapo kwamba mpaka lolole wakati nilopanga ni mrefu, kumbe ni mfupi. Ilikuwa na mwaka huru nende nikamalize, lakini kwa bahati afya yangu ni hii, nimekuwa na Mombasa na kishawiria. Sasa naenda ni baraka za Ramadhani, baraka Ramadhani naenda, na inshallah nitaimaliza Ramadhani kwa kheri na afya. Na wao nimefurahika sana kuwaona, na kama hawana dharura tutafurahika pia wakiweza kufuturu hapa, kwa sababu yake ni watu wa thamani sana. Kuna mengi tutataka kuyazungumza. Na Muhammad Mukhtar, babake Mukhtar Aba Sheikh, alikinipenda sana tangu yuko Mogadisho mpaka uko Mombasa mpaka uko hapa, alikuwa yeye ni mtu wangu haswa. Na leo wametokea, tuwakaribisha mahala pao nyumbani kwao. Ikiwa wamekuja kwa haraka, kesho inshallah pengine tutashirikiana nao kwenye khitami, hata kama tuko khitami. Ikiwa na safari, maana ni watu haraka wao, pengine si ajabu kesho ndio ulimwengu mwingine. Pengine umepita hii haraka kutusalimia, wenda ulimwengu mwingine. Hii nimeitia kati kuwafahamisha binadamu wako. Na kitu alinifanya kikubwa ambacho kwamba cha London sikisahau, nilikuwa sijulikani nilalapo, sababu watu wote walikuwa wanitaka, wakafanya mpango kila siku nilale mahala pangine, London, Manchester. Walikuwa watu wataka tujue hulala wapi, mpaka mwaka tatia funguo hasa nyumba yangu itumieni na mtakao. Hajamaa katakataa funguo, kamba bwana haina haja funguo, kamba tupokee. Tukitopokea ndio tutaka kujua, tukapokea funguo wake, tukaenda kulala mahala kwetu kwingine. Maana tukilala kule tutakwenda kuambia watu uko kule alfajiri tutakao kungojwa. Na binadamu hasa kule London hakuna time. Baada alfajiri wengine watakutaka, saa 2 wengine watakutaka, saa 7 usiku wengine watakutaka. Huwezi kupumzika. Kwa sababu hiyo hapo ndio alifaulu. Watu walikituona katika makusanyiko, amri jamia walikituona, katika maaliko walikituona, lakini katika kulala takriban kilala mahala siku 2 wamelala zaidi. Katika siku zote niloketi siku 15 sikulala mahala siku 2. Basi nashukuru na kazi yao ilifaulu. Na pia kitu kilisababisha katika nyakamia walikuwa watu karibu ya 50 kutoka London. Ni idadi kubwa sana. Hatuwamalize wanafiki, Mungu asitujalie sisi kuwa ni wanafiki. Wanafiki kazi yao ni kuapa, na huapa baada ya jambo kumalizika. Ukaambia twende katika jihadi, kutolea nyudhuru, huwatia uzivu watu. Wa inna minkum laman la yubati'anna, kazi yangu kuchelewesha watu tu, msendeni hata darasani. Ndani ya darasa nini bwana, watu bwana, watu piga mayowe tu, sio wako leo. Wale bwana wenyewe wana raha zao, piga mayowe, keti barazani tu basi. Ukifanya jambo la kheri hukutia makosa. Mtume akiawanya, waambia hadhi qismatun maurida biha wajhullah, hiki gawanyo hakipendelea Mwenyezi Mungu, ameawanya kwa hawa zake. Ati mtume. Wanafiki huingia katika mahala. Katika siku za Badri walikuwa wanafiki wawili, walikuwa wanafiki zita za Badri, watu watukufu, imalu ma shitum faqad ghafartu lakum, na ndani yake kuna wanafiki wawili. Na kila zita za mtume lazima kuna wanafiki, na kazi yao ni kunungunika tini kwa tini. Mwida huwatia watu mafikra, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, leo angalibakia kwetu hangalikufa, hangaliwa watu wakifa wametaka wenyewe kufa, wakishindwa basi tumeambia mtapatikana balaya. Wanafiki saa zote ni balaya, na zikao zitatu za wanafiki. Kuna wanafiki tu mahdhi, kuna wengine walmurjifuna fil madina, la lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun walmurjifuna fil madina, zikao zitatu. Kuna munafiki na wale fi qulubi maradh. Kuna watu wao hawapendi, kuna watu huona wivu kufanya mtu mwingine hapo, Ukimfanyia mwana hasa, yeye huwa akiona utungu. Mwana humpa mwana tu. Mwana, sasa ni mwanangu mfanyie, na ni kitu changu nifanyie. Ukitompa yeye hukasirika, ukimpa hutupa nini? Ukifanya ukieta chakula kingi kutoa, toa chakula zingi nria huyo. Ukitoa kidogo kuna jihadi usaidiwa kibaba. Ufanyalo, ukifanya kingi ukasirika, ukifanya katiti ukasirika. Huyui namna ya kufanya, wala huwezi kuwaridhia wanafiki. Na wanafiki saa zote watakutukana, na huku kutukana na huku kusifu. Wengine walikuwa ni zipofu hasa kwa Mtume, wakimtukana Mtume nao ni zipofu. Habari za wanafiki ni mrefu sana, ni watu makhabithi sana, na ni watu wana alama nyingi sana. Kwanza ni kupenda kuapa sana yamini, kupenda sana kuapa, wallahi sikunena bwana, usikilize maneno ya watu bwana. Kisha ni wajanja kuikurubisha kwako, wakikuona watakuinukia. Pita Sayyidina Abubakar ameinukia, oh ya sahiba Rasulillahi, ya thani ithnaini fil ghari, ya kadha ya kadha. Sayyidina hukusifu mpaka ukaona kichwa chako kimefura. Kapita Sayyidina Umar naye akamsifu vile vile. Sayyidina Ali alipopita akamwambia, bwana sitaki kusifia na nyinyi, bora miko huwashinda nyinyi hutoshe, sitaki sifa zenu, nyinyi ni wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim, wakipambana mashaitani wao qalu inna ma'akum innama nahnu mustahziuna, hufanya istihzae huku itawa mawali nyinyi bwana, shekhe mkubwa ni huyo, shekhe letu huyu, baraka yetu, umda wetu, si ndio nani, hata Imam Nawawi hamfikii. Akitoka hawata bwana, sisi ni biashara ufanya tu. Atakusifu darasani, atakusifu mbele za watu, kisha hukutukana. Na akikutukana hukutukana kukuangusha. Wewe ni mwizi, wewe ni khaini, wewe ni mharibifu, wewe ni, na kikusifu kusifu, wewe ni malaika, wewe na Jibrili hamna tofauti. Na wako wanafiki sana, na ndio mujtamaa, balaa zote ni mujtamaa unafiki. Wenye siasa waita taburul khamis, mlolongo wa tano. Hungia huku wakaingia huku, na tena mahodari kushopoka na kuipatika kila mahala wataitia, na huenda kwa watu wakawafuatia. Basi kwa nataka mtahadhari sana na mnafiki. Na ndia mnafiki ni kumfedhehi, ndia mnafiki ni kumfedhehi. Mekwambia fulani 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 kadhaa, mwate tu, ha fulani ndiye alikwambia nini? Ha, umeniambia fulani, umeniambia kadhaa, si huyu fulani anaambia, amekwambia nini? Hafanyi tena unafiki wake. Ukimfedhehi basi kwisha. Lakini ukimwata hata kwa kama kunguni hukuuma saa zote, kama tawa amekuambata tu, lakini ukisha kumfedhehi, huyu ndiye hapa. Tena wakati mwingine ataka kukuua bwana. Yule mwana kwenda kwamba kina Abi Jafar al-Mansuri kwa Jafar Sadiki atakuunda serikali yake kupinga wewe. Umwambie mfalme, mtu atakuunda serikali yake atakupinga wewe. Huwa ni uadui namna gani? Kaitwa Jafar Sadiq. Jafar Sadiq ambaye sitendekeze bwana. Serikali imekuwa kwangu nikaikamka, ukaipata wewe. Alipokuwa mara ya kwanza kile ndio watakunibai mimi kama mimi sitaki, sisi kwetu kazi yetu ni utume, si serikali. Tukaambia mpewe nyinyi. Kisha itakuwa mimi nifanye mpango uno. Alikwambia nani? Kaitwa. Wewe umenena kinya. Haya, nitakuapisha yamini. Lakini wape yamini langu kaza. Panda kaka kama mfalme. Mfalme akamba kula yamini. Yule bwana kahana budi mbele mfalme sasa. Nimesoma amu, nimesoma hadhara za Mwenyezi Mungu. Sayyid Rahman shana kudra Mwenyezi Mungu, nimetegemea kudra yangu na nguvu zangu. Kwa kweli Jafar Sadiq amenena haya mambo. Ule bwana kwa kumcha mfalme kanena, kimaliza kunena alianguka pale pale akaenda kazikwa. Pale pale akaenda kazikwa. Na mnafiki huondwa sana kwa jana zake, huondwa sana kwa kazi zake. Ndio tukitakueleza unafiki kwenda sana. Na mimi nataka nimalize, si kwa ajili ya wageni, wageni watastahimili kama watangoja futari ni kwao wataondoka, lakini katika darasa, kwa sababu mimi ndio mwanzo kuhudhuria darasa, kisha mwanzo niondoke, na wao ni mahala pao. Yahalifuna lakum, sayahalifuna billahi, watayari kula yamini.
Mungu lakum, kwa ajili yenu. Idha nqalabtum ilayhim, pale mkirudi kwao, mkenda jihadi, wao hawendi jihadi, wao hawendi jihadi. Mwenyezi Mungu kwa ukirudi yule amini, wallahi bwana usinitukulie bwana, mimi sikuya bwana, hata sio jihadi, katika hafla tu bwana. Ustadhi hukuniona kwenye hafla, usione ubaya, mimi niko na kadhaa jamaa nyumbani si wazuri, wala usiku hakutokeki, ina buyuta na aura. Nyumba kuna mtu mwenye kuangalia siku hizi hakuondokeki, afya yangu si mzuri, ustadhi huyo ni kidhaa kadhaa, mimi kuna jambo kadhaa, mimi kwa sitaki kuya, kuna fulani sitaki anione, atakupa wama hiya biaura. Yudullah ma asotaka hakosi udhuru, atakao hakosi ndia. Hii kaida iweke sana. Mtu kama yambo hataki hakosi udhuru. Wale wasiko darasani, mbona mko darasani? Wajua sasa tufanye namna gani? Na fil hali hufanya yeye kwamba mimi siwezi kwenda darasani, sina mtu kumwatia. Kisha haenda Mombasa siku tatu kwa keti, alimwatia nani? Siku tatu kwa keti Mombasa, umemwatia nani? Hapa saa moja huwezi, siku tatu waweza. Dori ya wanafiki ni kubwa sana na ni wabaya sana. Wao ndio innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, shimo la chini kabisa ndio watoto motoni. Makafiri adhabu yao sahali, Mayahudi, Manasara, Wathaniina adhabu yao ni sahali kama adhabu ya wanafiki. Na mnafiki kutubia kwake mpaka tubie. Wa akhlasu dinahum lillahi wa atasamu billahi, kama ilivyoambiwa katika mwisho wa habari zao katika pale la yuhibbu, mpaka abadilike na afanye zitendo. Na unafiki wakati mwingine ni chuki, wivu, kama Abdullah bin Ubay bin Saluli. Kwa nini atakufanya mkubwa Maka ni yeye, mtume akaya Madina ni yeye, mtume akaya Madina sende mahala pangine, huyu ndio ameniharibia utawala wangu. Kampinga ule Amir Arrahibi, Abi Amir Arrahibi, ni hiyo hiyo yeye alikuwa kisikizwa Madina, kisikizwa yeye tu anenalo. Alipokwenda mtume akahataki, akaitwa Abu Amr al-Fasiki, akakimbia akaenda Maka, yeye ndio katiatia makafiri wa Maka wewe kumpiga zita mtume, na akaambia twendeni. Watu wa Maka akamwambia tutakwenda namna gani na jamaa zako? Akamwambia sikiza, jamaa zangu wanipenda sana, nikisimama nikiwaita wote watatoka kutoka upande wangu. Wakaa mpaka jeshi imepambana, akaambia mwaniua mimi? Wale kaambia tutakuyua wewe Abu Amr al-Fasiq. Mbona mko mtukana nyinyi? Kaambia tukutukana. Mtanitupa? Kaambia tutakutupa. Wakamtukana pale pale Abu Amr al-Fasiqi. Wanafiki walijenga msikiti hasa, maana msikiti wa mtume hatupate kufanya tutakayo, wakajenga msikiti. Tena kujenga kwako mwendea mtume, ya Rasulullah, tukutaka wewe ufungue msikiti, hakuna mwenye kufungua isipokuwa wewe. Mtume kama ndio Tabuki, nikirudi nitakuya. Qur'ani kabla taqum fihi abadan, usisimame kabisa msikiti wenu. Mtume akaambia uchomwe, lazima msikiti uchome, na ukachoma msikiti. Basi msikiti uchoma, dini gani kuchoma msikitini? Wanafiki waliketi msikitini, baada wakati ule watu hawako msikitini, wakaketi kipembeni wakazungumza. Mtume kaitwa wahi pale pale, akamtoa Sayyidina Abubakar, akamwambia kawatoe wale watu ni wabaya. Hata wameketi msikitini masheikh wameshika msahafu na huku kuzungumza. Wanashika msahafu yo namna hii, Muhammad mtu mbaya sana, tutamaliza sisi. Sasa wameshika msahafu, wakaambia Abubakar, si tusoma Qur'an tutoka. Kaambia nimeambiwa na mtume ni atoe. Wakala hatutoki. Sayyidina Abubakar kashika ndevu kawavuta hasa, akawatoa. Amekuwa msikitini uswali. Mtume kaambia nenda, kaambia usiswali hapa. Wakaenda katika kishaka, wakaenda kaisita kahusali. Kaambia Sayyidina Ali ukimpata muue. Ulipoona Sayyidina Ali akakimbia. Wanafiki balaa sana, mpaka mtume kambidi apande yule mimbari siku moja, akaambia yeo nataka kuambia wanafiki kwa maina, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Kawatoa msikitini, tokeni, tokeni nyinyi, kule nataka kumtaya atoke ende zake, sina haja naye. Wakahutoka, la haula. Sayyidina Umar ya Juma, na watu hutoka jeshi. Umechelewa Juma wewe. Kaisita kwa hona aibu, mmechelewa Juma mpaka watu shuka Juma. Mmoja kaona wasahaba akaambia wale ni wanafiki wamefukuzwa msikitini kwa maina, wakatolewa na balaa zao nyingi. Huyo kwa Mtume Abdullah bin Ubay bin Salul, nataka nguo yako kutabaruku, tuombe dua, Fanyeni fatiha, sisi ni watu wenu. Haya utayaona wazi bwana, sisi bwana ndio dawa. Wewe una shaka na mimi? Wewe una shaka na mimi bwana? Mimi ndio nimeitolea bwana. Amefanya nini? Na kila kitu chao. Msikiti tumejenga sisi bwana, msikiti wa Riyadha wa Mambrui tumejenga sisi, walitoa pesa ngapi? Madrasa tumejenga sisi, ile madrasa ni yetu, umetoa nini? Tupe ile hesabu yako. Wao hawatoi, yaamuruna bil munkari wayanhauna 'anil ma'ruf wayakbidhuna aydiyahum. Kutoa hawatoi, kunena msikiti wetu tunataka wenyewe, msikiti wetu tunataka wenyewe. Umefanya nini wewe katika msikiti? Umefanya nini? Ule alofanya wajulikana, msikiti huu umejengwa na nani, fundi nani, alosimamia nani? Wewe walikuhusu msikiti wa Juma yulikana, msikiti wa Salale yulikana, Azhar umebadilishwa na kina nani? Wewe msikiti wetu bwana, msikiti hauna mwenyewe bwana, msikiti ya Mwenyezi Mungu tu. Msikiti haina wenyewe, Mambrui tu, msikiti wa Mambrui haina wenyewe. Lakini ule ule wao hawataki waendelee kufanya lolote, lakini wetu waweze kuwa wafanye fujo. Kisha msikiti wa Maka na Madina, ule wa Maka mkule msikiti wa Mungu hasa, msikiti wa Madina mkule msikiti wa nani? Wa Mtume hasa. Mbona hawaendi kufanya wao, hawawezi kufanya? Hebu wewe kwamba msikiti wa Mambrui msikiti ni wa Mungu, mtu aweza kufanya takalo, mwambie twende mimi na wewe mpaka Maka, uinuke tu khutba Maka biri. Angia msikiti wa Maka, salamu alaykum warahmatullahi, mimi nitakutoa khutba, atafungwa maisha yake. Msikiti wa Maka, msikiti wa Mungu. Ende msikiti wa Madina, ule sharifu mmoja katika Bin Aqili amefungwa miezi 6 kwa sababu alileta uradi tu kwa sauti Jida, na huko mpaka sasa katika baada ya sala akatoa sauti tu katika uradi akafungwa miezi 6. Utaweza kutoa khutba? Tusiendelee sana inshallah, na kesho tuko wanafiki wala wafanya hao lituridhu anhu, nyinyi wape nyongo, danganya, fanya namna hii, wateze hakadha nafalu bihim, sisi tuwafanya namna hii. Hukusalimia, wakakupenda, wakakutia zawadi, lakini lao ni lile lao. Mwisho kaambia yahlifuna lakum litardhaw anhum, wakiona hawaridhiwi na nyinyi ila wale amini watakula amini. Wallahi usiwe na shaka nami, tashika atalia. Mtume na almunafiqu amlaku liainaihi, macho yake mwenyewe ameyamiliki. Talia darasani hapo tu maneno ndio aliao. Ulia kweli kweli, maneno yamemwathiri, kumbe hukudanganya, kumbe ni njia za ni papa mkubwa sana, hulia. Muumini amlaku liqalbi, amemiliki moyo wake, na atakusalimia na atakupenda. Na wanafiki ni hawa hawa. Pengine ni kijana mwanafunzi wako, kikuona atakubusu na utaona umepiga maondo hasa mpaka hata wakati mwingine ustaajabu, meinuka amekubusu hasa na kukutukulia ziatu na kunini. Lazima tufanye bwana, hawa watu kitowafanya mlelee, wapenda wao, watatuwafurahishe. Basi mambo kama haya, habari za wanafiki ni mrefu, na hapa inshallah taala kesho tutaeleza tena masala ya wanafiki, na wewe utahadhari usiwe na sifa za kinafiki, uwe mkweli. Ya ayuha, mwisho aya imewambia ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Sio wewe sofa hakwambia wakunu sadiqina bwana. Qur'ani kwamba ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu sadiqina wa kunu ma'a sadiqina, waangalie wa kweli kina nane, na wewe mkweli kama hao. Na ukiwa ni mkweli uko tayari kupoteza hayati yako kwa ajili ya ukweli wako, sio kitisho katiti ukimbia watu wote. Basi hapa tuwe ni wa kweli. Hapa Muhammad Lamini una khiari, kiata toa kilima kichache, haya tutie fatiha, kiatasalimia tu basi tusalimie hata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si ni wachache kuliko wanafunzi, hata hatuwezi kusema na wanafunzi. Kwa hivyo hatuwezi la kutoa kalima wala kutoa chochote. Tumekuja kutoka Somalia na sasa tunakwenda kurudi London, na alafu tunatoka tena baada ya Idi. Sasa nafasi yetu ni hiyo kidogo ambayo tumekuja. Tukija Kenya hatuwezi kumwacha ustadhi, lazima tuje tumsalimie na tuje tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tusikie ile wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na tukimbie. Hatuna wakati hakika, maana siku kidogo sana ambao ni siku 5 tunazo katika Kenya yote. Sasa tunataka kufika pahali nyingi sana.
Tusamehe inshallah ustadhi. Yani tumekuja ili kutoa wajibu basi, hakuna neno lingine, na tunakukaribisha mara nyingine ukitaka kuja London. Tulikuwa tunatamani sana tukupate mwaka huu, mwaka uliopita, lakini Mungu hakutaka, na inshallah mwaka ujao Mungu atatufanyia mambo tasahili inshallah, tutakupata inshallah. Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum.
Ama ni wachache kwa sababu wana harakati nyingi sana, lakini siwezi kuambia ni kwao hapa. Yeye ameketi hapa na amekusoma mwenyewe ghanaye kutabaruku. Yeye alikuwa yule ghanaye masomo yake yako juu, lakini mwenyewe alitaka kutabaruku. Basi na ndugu zake walikuwa pale nje, tuwakaribisha na sisi, wakitaka kufuturu hapa, wakitaka kuishi hapa, siku zote mbili niko hapa waweza. Na hapa pia tuwakaribisha wageni wetu, ndugu yetu Sheikh Saleh Haidar Al-Farisi, ambaye huyu ndio mwenye harakati kubwa kule Mwanza. Ukisikia Mwanza ni yeye ndio mwenyeji wetu, ndio nini. Na yeye Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ni kijana cha mjomba wake, yeye ndugu yake Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, lakini msimamo wake mkubwa sana, hima yake kubwa sana. Na kuna Mwalimu Ali Hassan ndio wapili wake kule Mwanza. Mwanza kumebadilika leo, Mwanza tushinda kabisa, kuna maidha, kuna harakati, tuna misikiti mitano sasa, misikiti yetu hasa waweza kufanya utakalo, idhaa ni yetu kabisa, lakini haina nguvu, yaani katika ukanda wa ziwa tu, wao wenyewe watakaoipanue, sababu mawahabi wamezipanua idhaa zao zote. Leo kumekuwa na idhaa, kuna African Swahili ni idhaa ya Kiwahabi, husikiwa Afrika mzima. Kuna Redio Imani ya kutoa imani huenea Afrika, Shariki Afrika. Sisi idhaa yetu ni Redio Rahma, usikile hapa hapa na pale pale tu, na hiyo Redio Ikra na Ikra na Zade Salama. Tuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tuwe na idhaa na sisi ya kutoa kile kilio chetu na kutoa ni nao wasimamia idhaa, wasimamia madarisi. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mahala ambapo tunafaulu sana ni Mwanza na Eldoret. Eldoret tuna misikiti 6 sasa, alhamdulillah. Tushukuru na harakati kubwa sana, na kila mahala kuna harakati. Siwezi kuendelea sana, ilikuwa niendelee mpaka robo, lakini kwa sababu ya hawa tuwape nafasi waende kitakwenda kufuturu Mombasa au kufikiria kufuturu hapa, hapa ni shauri yao. Na ama hawa wageni wetu wamekuja hasa kwa ajili ya khitami kesho. Sheikh Saleh, una kazi kubwa sana ambayo kwamba akikueleza utaambia wewe nenda sasa yao, usingoje hata khitami. Lakini itikadi yake katika khitami, zile dua atakazokuzipata na Qur'ani atakazokuzipata, mambo yake yatafunguka. Maana una mitihani hiyo uliona wewe ni michacha, kuonewa hasa. Amefanya kazi yake baada ya kufaulu, umekuwa yeye ndio hafai. Basi katika dua za darasa na dua za khitami, Mwenyezi Mungu ampe haki yake kamili na ampe moyo ule ule, asishtuke kwa mitihani. Hapa inshallah tumekoma. Sharif Fatiha.